E bana, naitwa GLANT BOY. Unajua nini? Siri imefichuka mzee, siri imefichuka. Siri iliyokuwa mbali leo hii imefichuka. E bana, unajua nini? Diamond Platnumz na Harmonize Konde Gang au aka Konde Boy mnyama Tembo. Unajua nini? Kati ya tembo na simba wakiwa msituni, unafikiri nani anayemwogopa mwenzake? E bana, sikwambie mtu. Simba ni mfalme wa nyika. Simba ni mfalme wa nyika, lakini tembo ni mwanapori na ndio mnyama mkubwa kwenye hifadhi zote za hii dunia. Sasa leo siri imefichuka. Hivyo wajua kwamba Diamond Platnumz Nasibu Chibu Denga amua kumvulia kofia Harmonize? Usikae mbali nami GLANT BOY, nawaletea hii habari ambayo siwezi kuificha, maana ni kitu ambacho kiko wazi, lakini za chini chini. Diamond Platnumz amtimbia Harmonize usiku wa manane. Je, wajua? Hivyo vipo kwenye ukurasa wa mbele ambao usikae mbali nami, na inatakiwa uwe unafuatilia sana vitu ambavyo vya GLANT BOY, vitu viko wazi ambao mzee bwana. Unajua nini? E bana, siri iko wazi. Kumbe kuna ngoma ambayo inaitwa Msamaha za chini chini. Hiyo ngoma nafanya bwana Chibu na Konde Boy. Kae kukalili kwamba hawa jamaa wana bifu. Hakuna bifu mzee. Yes, na hata hivyo Harmonize bana akubali mziki wa Diamond Platnumz, anasema bro, bwana, nimemisi zile pigo za zamani. Unajua nini wanangu? Kuna ngoma linaitwa pia Tunakubali, liko njiani na limeshafanywa mixing kila kitu, lakini kuna mpango mwana, kuna sikukuu moja ambayo itakayokuja. Hiyo sikukuu lazima walitambulishe hilo goma. Nini wanangu itakachofuata? Hebu kaa hapo hapo sikiliza maneno ya Harmonize alivyoongea.
Block 89.
So, yeye ndo amefanya mimi nikawa Harmonize na mimi yuko proud sana.
E bwana, simemsikia kwa maneno machache sana na leo ongea hiyo. E bwana, nikwambie kitu kimoja. Sasa nimetembelea kwenye ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz. Anasema e bana, mimi na wewe shamba letu ni moja. Inakuwaje tugombanie majani ndugu yangu wakati sisi sote ni wanyama? I say, mimi naona haitoshi na haina maana ya kuweka bifu mimi na wewe wakati kila mtu ana maisha yake, lakini sometime nilikaa nikafikiria sana nikaona hapana. Wewe ni mdogo wangu, ni kama mwanangu, lakini kuna mambo ambayo ninajua nimekukosea na wewe umenikosea, lakini ni mambo ambayo yanahitajika tuyamalize, kwa sababu hii dunia ni njia ambayo tunaipita tu. Sometime itafika mwisho wa siku kila mtu ataenda sehemu husika anapotakiwa aende. Sisi kama ni mbegu ambazo zimepandwa kwenye shamba zitaotwa na zitavunwa, basi hata sisi ni matunda ya Bwana. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. E bwana, nikwambie kitu kimoja, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kuna siku moja ambayo ilipita ikaonekana mitaa fulani bwana Simba, bwana Tembo wakiwa wanapiga vinywaji sehemu moja. Ilishangazwa sana watu ambao walizidi kuwaona pale. Moyo wetu walizunguka na kuwatazama sana, lakini mwisho siku tulikosa jibu na kujua kwamba kumbe tunachezewa mchezo. I say.
Tumekuwa kubwa mpaka tunaboa. Kwa hata kitu kidogo mtoto anakikuza, alafu wakiona pako kimya wanaona vipi, mbona is no any news.
E bana, basi ndivyo ilivyo ndugu zanguni, usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini yajayo yatafurahisha. Kaa tayari, kaa tayari. Mzee mzima Diamond Platnumz X Harmonize Konde Boy, Konde Mnyame Mnyamwenga, toto la Kimakonde bwana. Nikwambie kitu kimoja, maisha ni vitu ambavyo kama sumaku sometimes inanasa, inacheza, inalukaluka, lakini yote kwa yote maisha ni siri yako bro. Maisha ni siri yako. Asikwambie mtu babu. Usisahau kusubscribe GLANT BOY. Kesho tunaendelea na simulizi. Hiki ni kionjo tu. Basi bwana Diamond asema sometime watu wanakuwa ni wachonganishi, lakini hatuna budi ni kupambana nayo, kwa sababu kwenye maisha au kwenye utafutaji kuna vitu vingi sana ambavyo hauwezi kuepuka navyo, na usiviogope, maana ukiwa muoga kwenye maisha hautaweza fanikiwa.
Inatakiwa uthubutu ndipo ufanikiwe. Sometimes watu wengi sana wanajiuliza mafanikio ya mtu fulani, lakini mafanikio yana mambo mengi sana. Mafanikio yanatakiwa kujituma, mafanikio yanatakiwa kujitoa. Kila mtu ni tajiri, sio mimi tu. Wapo watu wengi ambao wanapitia, hata ukiangalia ni watu ambao wenye pesa, basi kuna mambo mengi sana ambao wameyapitia. Naamini hata wewe hautashindwa. Yasikuchoshe maneno ya watu, usichoshwe na matusi ya watu, usichoshwe na ubaya ambao utakaofanyiwa. Hakika utatoboa. Basi ndivyo aliendelea kuongea maneno mengi sana na maneno ambayo yanaonyesha kwamba anaumia, lakini sometimes alishauri akisema, mimi nina uwezo wa kurudiana na wasanii wangu ambao hata ambao niliwaamua niliwatimua. Anasema kuteleza sio kuanguka. Sometimes kukosana kupo kama vikombe vinagongana ndani ya kabati la je, mimi ni nani ambao nisigombane na watu fulani. Sometimes mwanaume anamuoa mke wake ni ya wandoa kabisa, lakini wanagombana na wakazinguana na wakaachana wakarudiana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya kawaida sana, na sometimes ina uwezekano mkubwa ni baadhi ya watu ambao nishazinguana nao, lakini ikawa ni chachu kali ambao ya kuwa ni mafanikio, kuwa na mafanikio makubwa sana kwao. Kwa hiyo mimi nawashauri wale ambao wanaona kwamba ni masnitch, watu wabaya, mimi sina ugomvi na mtu aina yoyote. Mimi ni mtu ambaye niko peace sana, ni mtu ambaye niko love sana. Lakini kuna kubwa kuliko bwana Diamond bwana, kuna nyepesi nyepesi za chini chini. Afanya collab kubwa na msanii mmoja mkubwa sana kwenye dunia ambaye hatukuwahi kutegemea wala kusikia. Diamond Platnumz ana asili kubwa ambayo tayari ameshafanya collaboration na mtu mmoja kutoka Marekani, Lil Wayne. Hiyo ni kazi ambayo tayari imeshafanyika na inasubiriwa muda na wakati, muda wowote kazi ikaachiwa online mzee. E bana, tuwe tayari kupokea mzigo mkubwa wa Brother Chibu, maanake tukumbuke ndiye yeye ndo msanii mkubwa ambaye kwenye nchi, na ni msanii ambaye binafsi amewaonyeshea njia wasanii wengi sana kwenye hii taifa. Big up sana bro Diamond Platnumz, big up sana Konde Gangs, big up sana wasanii wote ambao mpo kwa ajili ya kufuata nyayo za Diamond Platnumz and Konde Gang, Konde Boy. I say shut up. Naitwa GLANT Boy. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. Okay, tuko pamoja. Yeah. Big up.